House, unaharibu nyumba yako mahali unapata usingizi, mahali ulikuwa unalipa rent whatever ulikuwa unalipa whatever, kama ni wewe, I don't care, but unaharibu hiyo nyumba yenye ulikuwa unaishi hapo, ukikimbilia mwana, ukikimbilia relationship yenye hujui. Kat and Maggie will be your down. Nasikia na serve watu letters. Uko na address yangu, unaweza mwambia nitumie moja. Nasikia na serve watu letters, ukikohoa na kuserve letters. Address ni ile ile. You have failed your kids. Nyako, you have failed your kids. And that Cat and Maggie akikwambia, imagine amekufanya umebomoa jiko, utamaliza uuze fridge, ufanye nini, uko na maloni za fridge, upeane, upeane, upeane. Ukishapeana hizo vitu zote, hata mtu akugeuke, unaanza wapi? You don't do such things, guys. Lazima uko na plan B. Ukweli urongo? Uinukangi ukaanza kubomoa jiko, mara umerudisha vitu nyumbani, masufuria ndio umeweka, imeenda na ndege, ingine sijui umepeleka wapi. Yani ni kama una akili, like you are confused. No, we don't mind. How can I mind my business, please? And I'm in TikTok. In TikTok, we mind people's business, especially when we have time. Let me block you. How can I mind my business? And unless they mind our business. And unless they are minding our business, how can you tell me I mind my business? Sometimes you mind people's business. Hmm? Ulikuwa so desperate. Hamujawahi ona mtu mzungu ametoka Ulaya, amekuja Kenya, amefungisha mwanamke biashara zote, akamwambia uza, peana nyumba, funga biashara, na mtu akakuacha kwa mataa. Hamujawahi ona vitu kama hizo? Yeah? Ni wanawake wangapi wako Kenya, mzungu alifly akakwambia uza, hata nipatie pesa fulani, ama fanya hiki, umepeana kila kitu, umeuza mpaka ulikuwa na salon, umepeana kila kitu, kila kitu, na ukawachwa pale pale, ukakwama na mzungu akarudi akaenda silent. How many people, guys, wamefanywa kitu kama hizo? Sasa huyu Cat and Maggie akaamua kukunyamazia fwa, utafanya nini? Tuseme tu una, I have never seen that. Yani umeharibu watoto wako, umepeana. Nyako, you've given.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hizo mafamilies zenye unaona sijui they will do everything for, nobody can do the best to your child rather than the mother. Wewe mwenyewe, wewe ndio unajua mtoto wako. Umepeana Mikael so that you can have freedom. Sasa ni almost saa 3 ya usiku. Na drive like in 20 minutes. So niko na 20 minutes hapa. Umepeana mtoto wako, hayuko kwa babake. Babake ako na zero custody. Babake anamwonanga saa ngapi? Si hata amesema, I knew already akuko ma foster home. I knew long time wako kwa foster home. Mwingine ni mkubwa, huyo haezi chukuliwa na mtu. Hebu acha ni block huyu mwenye ananikopia paste hapa, kaandikie babako please. Hii ni platform yangu. Don't talk what you want here. Cat and Maggie will be your downfall. Nyako, I will tell you this. Huyo ni mzungu tu kama venye Rosso alikuja akakudanganya. Guys, ama nyinyi hamuoni? Alafu guys, ni nani uingia kwa relationship mtu anakuambia uza kila kitu, peana kila kitu, uondoke? Ni hamuoni kikuwa weird? The relationship is weird. Who comes, ni nani anaenda kwa maisha ya mtu anaanza kukuambia bomoa jiko, ushakimbia umebomoa jiko. Your place, unaharibu your house, unaharibu nyumba yako, mahali unapata usingizi, mahali ulikuwa unalipa rent whatever ulikuwa unalipa whatever, kama ni wewe, I don't care, but unaharibu hiyo nyumba yenye ulikuwa unaishi hapo, ukikimbilia mwana, ukikimbilia relationship yenye hujui. Cat and Maggie will be your down. Nasikia na serve watu letters. Uko na address yangu, unaweza mwambia nitumie moja. Nasikia na serve watu letters, ukikohoa na kuserve letters. Address ni ile ile. You have failed your kids. Nyako, you have failed your kids. And that Cat and Maggie akikwambia, imagine amekufanya umebomoa jiko, utamaliza uuze fridge, ufanye nini, uko na maloni za fridge, upeane, upeane, upeane. Ukishapeana hizo vitu zote, hata mtu akugeuke, unaanza wapi? You Don't do such things, guys. Lazima kuwe na plan B. Ukweli urongo? Uinukangi ukaanza kubomoa jiko, mara umerudisha vitu nyumbani, masufuria ndio umeweka, imeenda na ndege, ingine sijui umepeleka wapi. Yani ni kama una akili, like you are confused. No, we don't mind. How can I mind my business, please? And I'm in TikTok. In TikTok, we mind people's business, especially when we have time. Let me block you. How can I mind my business? And unless they mind our business. And unless they are minding our business, how can you tell me I mind my business? Sometimes you mind people's business. Hmm? Ulikuwa so desperate. Hamujawahi ona mtu mzungu ametoka Ulaya, amekuja Kenya, amefungisha mwanamke biashara zote, akamwambia uza, peana nyumba, funga biashara, na mtu akakuacha kwa mataa. Hamujawahi ona vitu kama hizo? Yeah? Ni wanawake wangapi wako Kenya, mzungu alifly akakwambia uza, hata nipatie pesa fulani, ama fanya hiki, umepeana kila kitu, umeuza mpaka ulikuwa na salon, umepeana kila kitu, kila kitu, na ukawachwa pale pale, ukakwama na mzungu akarudi akaenda silent. How many people, guys, wamefanywa kitu kama hizo? Sasa huyu Kata de Maggie akaamua kukunyamazia fwa, utafanya nini? Tuseme tu una I have never seen that. Yaani umeharibu watoto wako, umepeana. Nyako, you've given your kids willingly. Umepeana Michael, very handsome boy. Hata kama hakukuwa, nimesikia hiyo clip, hata kama hakukuwa nasikia. Najua sometimes your age sometimes unakuletea kichwa kigumu, sijui nini, whatever, whatever, whatever. But ukitake time, wewe mwenyewe pia ukuangi na time yenyewe na watoto. Hata watoto wenyewe upelekangi nje, hata upelekangi holiday, hawaendangi kila mahali, wako tu kwa nyumba wamekwama na masimu na everything. Unatuambia sijui watoto wana perform vibaya. Mimi si kujigamba, but mimi before watoto wangu wafanye exam, nakaanga na wao tunasoma. Na nishai prove hapa, but sitawahi prove tena. Nishaleta mpaka watoto wangu wanapatanga 1 1 1, na si mimi si perfect mother, but naekeanga hiyo bidii kwa watoto wangu because I need good results. Hiyo bidii lazima uwekee mtoto wako. Unamwacha na simu kutoka asubuhi mpaka jioni, anasoma saa ngapi? Kata, umekuwa confused, you've become lele at very unaanza kunyonya kuma ukiwa menopause. Guys, unanyonyaje kuma kama uko menopause, Nyako? For real. Yani you are so confused. Mpaka asubuhi nimesikia mahali ukisema, kuna clip nilisikia ukisema ati niko kwa hii relationship because of money, na mwanamke mwenyewe ameingia hapo. Hata huyo mwanamke anaweza change mind. Usemangi hivyo? Ama mko na, ama ako confused. Huyo mwanamke aliingia hapo, nilichungulia hiyo live by the way. Alafu Nyanya Rukia akasema, hey, relationship kama hivi, especially if there is money, if somebody is giving you money, don't give up on that relationship. Ishikilie kabisa. Akikwambia fanya hiki, fanya hiki. Na akinyamaza huyo mwanamke, utafanya nini? Umeshagura, umeshapaka, umebomoa jiko, utaanzia wapi, Nyako? Utaanzia wapi in case huyo mama nyamaze? Juu ni kama umeweka maisha yako yote kwa huyu mama. Uwekangi maisha yako kwa mtu, it's your life. Mtu akikuja kwa maisha yako, hata hiyo hii mkiachana, make sure bado maisha yako inasonga. Si unakuwa bloody fucking kazi umewacha, una lose kazi, una lose mali, unaweka kichwa ulale, then you lose your kids. Ati maybe relationship ikiisha, you lose your kids, you lose yourself, you lose your job, mali unapata mshahara, una lose kila kitu, unakuwa useless. Lazima ukuwe na backup plan. Hiyo clip imenishtua. She even cried. I will not judge her. Amepeana mtoi willingly, I will not judge her. But that was bad decision. It's just because you want to go to Kenya ukuwe na freedom na huwezi beba hao watoto. Why? Because the kids cannot accept to go and live in Kenya. Even my kids hawezi kukubali niwabebe niwapeleke Kenya. That is the bitter truth. You can only carry, I can only carry Karina niende kuishi na yeye Kenya juu Karina hawezi niambia no, nitamweka kwa ndege na juu nampeleka wapi. Lakini huwezi beba mtu kama Michael ama Christian wangu wako 10 years nimweke kwa ndege nikamuache Kenya. And leave Nyako alone, focus on your life. Here we focus on people's lives sometimes. Block, confirm, Shakahola. Huwezi beba mtoto mkubwa above 10 years, 9 years. Na ndio maana unaonanga watu wengi wakitaka kupeleka watoto Kenya wanawabebanga wakiwa wadogo because Unachukua hiyo advantage. Sasa unaona kama Karina wangu ako 3 years, hata nikimpelekea mamangu kule, nimpeleke ushago, although siwezi kufanya kitu kama hiyo, nimpelekee mamangu huko ushago, Karina ataishi tu, atalia, lakini hana ile decision like I want to come back. Juu ajui to come back, we ajui Germany, ajui. You feel me? You feel me? But mtu kama Christian ama Melanie, hawa ni watoto wakubwa, hawawezi kubali. Ndio maana Nyako amepeana watoto ndio akakule raha, akuwe na freedom ya Kenya, akuwe na ile freedom. She want that freedom. You have failed. I will tell you that. Mtu apeanangi watoto wake. Ati unapeananga mtoto, unapeana mtoto willingly juu ya relationship. Guy, mbona unazeeka vibaya? Unapeanaje mtoto wako willingly akaishi kwa foster home juu ya relationship nyako at your age? Huyo mwanamke atakuwa downfall yako. Kama yeye mwenyewe hakukuambia don't do that, alikubali pia upeane Michael. Na venye huko foster home ni kubaya. Huko ni kubaya, wanavutanga sigara immediately. Huko hawakaziwi maisha. Huko Nyako foster home watoto hawakaziwi maisha. Hatukaziwi watoto huko maisha. Hata ukitaka kuvuta sigara anytime huko unapewa tu, tunakuachilia tu. Unafanya kenye unafanya huko. Awa, huko ndo mambo more fire, let me tell you. Hata mabangi huko. Hey, wanasema nini? Huko ni place mimi nimefanya job, naenda huko niwaonyeshe. Ni venye siwezi kuonyesha the surrounding. Hizo mafoster mnatuambia hapa ni gani? Huko wanavuta mpaka mabangi wakitaka na hakuna kukazia mtoi. Umefanya decision mbaya sana. Hata ungengana na Mikaeli wako, that's a very handsome boy. Umemharibia maisha juu umetaka kwenda kunyonya kinembe. Umemharibia maisha yake. Ungemwacha tu pale kwa nyumba. It was your joy. Kama mimi ndio naona vibaya. Robin ashakuwa mtu mkubwa, ako huko above, hata I think ako 20 huko, hata yeye anaweza kukuoa. Robin anaweza hata kuoa aanze maisha yake, huyo achukuliki. Michael I think ako huko 16 akiwa na Sarah wanafuatana. Lakini unawaharibia maisha kwa nini? Ungemwacha pale kwa nyumba, ujikaze kidogo. Sometimes tuna fail but unajikaza, unasema mwanangu inuka. Shule ndio everything. Inuka tung'ang'ane. Unachukua kitabu unamwambia tung'ang'ane hapa ni wapi uelewi? Unamweka kwa hizi Nachhilfe. Hizi kama mtoi asikii mathematics vizuri ama English, kuna hizi vitu za akitoka shule unaweza enda. Hata unalipwa na government, mtu kama wewe wa serikali unalipiwa tu bure na government. I wish mimi ningepata hizo chances za kulipwa na government vitu kama hizo. Hizo matuition mimi nikitaka kuwekea mtoto wangu lazima nitalipa na pesa yangu. Unaona? But mtu kama wewe wa serikali kwenda kulipia, guys, huku kuna opportunities. Unasikia akisema sijui the kids start failing, wakifail hivi akitoka shuleni anawekwa tuition ya mathematics, anawekwa ya everything. Guy, they give you the best. Yani unaishi ukisema yes, umefail huyo mtoi, huko foster home ni kubaya, but you can take, kama hajachukuliwa, umempeana willingly, you can still change your mind, because I know that thing will haunt you vibaya. Nyako utalala na amani. Hakuna. Nyako itakuwa anadanganya Mika aliko na nani babake, babake anaendanga kwa babake kama 1 minute. Ushaje hamjai kujua kuna wazungu hata wananga tena na watoto, hata hawataki watoto. Hata babake hawezi kubali. Babake pia Mika alishinda babake. I think Mika ni kichwa ngumu. Tuseme ni kama mimi pia ni kichwa ngumu. Mimi pia nilishinda kila mtu. Lakini sikupeana kwa nini? Kwa foster home. Lazima mama ng'ang'ana, unang'ang'ana na mtoto wako. Unang'ang'ana na mtoto wako. Ukikula mchanga unapea mtoto wako anakula mchanga. Saa hizi unasherehekea Katande Magi, Michael ako wapi? Ako foster home. Unalalaje? Nyako utakuwa na amani, sikufichi. I'm not saying this out of hate. I will not judge you juu umepeana Michael. I know sometimes life here in Germany is hard. Na au watoi wakifika hiyo age wanakutana na maboys. Maboys wako na vichwa ngumu, wana nini? But let me tell you, hakuna venye utalala na amani huyo mtoto akiwa hapo. Mtu ameniandikia G-spot ni wapi? Si mnapenda ngono. G-spot ni kule kule nyuma. Unaweza hata Umalaya, unaweza kama unataka kunyonga na Katande Maggie muonyeshe kuma, fanya vitu zako, lakini usipeane watoto ama gai. Hey. And I feel like Katande Maggie will be downfall for Nyako. Kwa nini amemwambia agure, apeane nyumba juu ni kama nangojea end month hii nyumba apeane atoke. Si tuliona amebomoa jiko, amepeana kila kitu, ameweka cartons. Kazi yake tangu afike Germany. Yani umeishi Germany, Nyako umeishi Germany 20 years na kazi yako ni kugura. Kazi yako tu ni kuweka vitu kwa makaton ukiondoka, ni kama mtu mwenye hana akili. Hujawahi kupata mahali permanent useme this is my home and I will stay here. You've stayed here for 20 fucking years. Na kazi yako ni mwaka ukiisha ushaweka makaton, unagura, unagura juu government inakusaidia na kupea. Eh? Watoto ni ndio umezaa na makaratasi hauna. Passport pia hauna. Sasa Nyako nikuulize, hata huko Kenya unasema unataka kwenda kuishi huko kabisa. Ebu let me wacha nikuerevushe. Unasema unataka kwenda kuishi sijui Kenya kabisa, we ni Mkenya bla bla, sijui upeane sijui whatever papers zako, upate papers zako zime expire juu wewe unagongewanga, unagongewa. Unajua kuna years ukijua una unbefristet unagongewa. So think about this. Unaweza enda pale nyumbani ukae maybe 4 years, 5 years, hata unafaa ku apply visa ukuje Ulaya. Guys, ukweli urongo? Na hata uking'ang'ana uchukue passport ujipange pange, eh? Ukienda kule ukiona kimeumana nanga vile Lady J anafanyanga. Lady J akona huku citizen, akona huku kikiumana ndio huyo ako amefika UK kikiumana huku. Juu you never know. Unaweza fika kule nyumbani upate maisha ni magumu, Katande Maggie ndio amekublock. Sisemi atakublock but huwezi jua. Mwanadamu ni mwanadamu. People change. Every 6 months she has to come back. Haya, na akikosa kuja hiyo 6 months, akikosa kuja, amesema yeye hataki kwenda, hataki kurudi huku na hana hata unbefristet. Guys, what is unbefristet? Unbefristet ni ile unlimited visa yenye ugongewi. Si passport, but hiyo kitu inakuanga ni kama passport. Inakuanga very strong. Hiyo ndo nachukuanga cost, naenda job siwezi cost mtu natoka sasa hivi live. Hiyo kitu unachukuanga like ndo napewa resident permit, permanent, thank you, permanent permit, permanent residence. Yeah, tunaitanga unbefristet. Haina, iko tu permanent. Hiyo ni kama passport by the way. It's very strong. Hiyo after hiyo ndo sasa unachukua passport. Unaona? Nyako anagongewa. Hebu nione kama polisi wameenda. Hao polisi wameshinda hapa manze. Hebu niwamulikie. Wanafanya nini hapa mnaona? Unaweza wamulika usikie. Hello? Hello? Look who is advising Nyako. We don't care. Anapeana watoto ndio kuwe na freedom. Hata ongee na wao wapi. Anawapena ndio akuwe na nini? Polisi wako everywhere, sijui kwa nini. Ni kama kuna inaitwa nini? Ni kama una hii time watu wanakuanga na mabangi. Sijui kwa nini. Sasa hizi Germany watu wanaficha mabangi. Unajua sasa hizi bangi imekuwa legal but wanabeba hivi. Katande Maggie atakuwa ni downfall Nyako. I feel like ni kama Roso. Na feel ni kama Katande Maggie ni kama hao watu wa Roso. Alafu acha niwaambie, Katande Maggie ni kama ni scam. Ni kama ni mwizi. Kuna clip nimeona Nyako akisema, mkitaka kutupatia pesa, mie I have a, what is it called? Niko na roho ya kusaidia. Katande Maggie ako na roho ya kusaidia. Mkitaka, mkiona mtupatie pesa zenu tusaidie. Nani aliona kitu kama hiyo guys? Who saw that? Nikasema what the fuck? Huyu mama si mjinga. Nani aliona hiyo guys? Nani aliona? Andikeni comment section. Nani aliona? Nyako alisema yeye ako na roho ya kusaidia watu na Katande Maggie ako na roho ya kusaidia watu. So Wakenya atarudi kwa foundation. Wakenya mkiona muendelee kutupatia pesa tusaidie, mutupee. Haya, 1 plus 1 is 2. Si mtakuja hapa muniambie yes I saw it. Thank you. Tuko hapa hapa. Haitakaa for long. Nyako atafika Kenya. Afungue ile charity yake waanze kuomba omba na Katande Maggie. Eka tick. Eka Tick. Atakuwa anamtumia, alipewa 100K euros, si alinunuliwa jeep yenye haiko. Nilisikia akisema sijui ati we've sold a house 100,000. Ah, kuna nyumba ya 100,000? Hiyo ni nyumba bovu. Ama nimlisikia 100,000? Ni nyumba gani hiyo iliuzwa? Inakaa hujawahi nunua nyumba, ndio maana umeshtuka na 100,000. 100,000 euros. Ni nyumba gani guys? Ni nyumba imekufa, imeanguka, hata ishi mtu. Guys, kama naongea ukweli kataa. Kama naongea ukweli, ni nyumba pipes ni mzee. Ni nyumba, hakuna nyumba ya 100,000. Wacha kuongea vitu kama hujawahi enda kwa nota ukanunua nyumba. Maybe mobile house. Kama hii yako ya 90 mil. Hakuna nyumba ya 100 nini inakwanga imeoza, pipes ni mzee, kila kitu. Ati wameuza nyumba na si huyo mwanamke alimdanganya atamnunulia jeep. I feel like huyu mwanamke ni scam. Si mnakumbuka Nyako alikuja akasema ananunuliwa jeep na huyu Katande Magi. Jeep ilienda wapi? Akumnunulia jeep. Kidogo kidogo Nyako akafungua live akasema jeep gani? Huyu mwanamke hana kitu, akamtukana. Guys, ama mimi naota? Nakumbuka lives kama hizo. Somewhere there Katande Magi alimpromise jeep. After some time Nyako akaingia live akiwa very bitter. Akasema jeep gani? Akaanza kutukana watu. Jeep gani? Yule hana chochote. Ama nani alikuwa ananunua jeep? Ni Nina ama ni maybe na confuse. Ni Nina ama ni Katande Magi? Hebu mnikumbushe. Ni Katande Magi? Si Nina. Nina ndio wa jeep ama ni huyu Katande Magi? Me I don't know. Ni Katande Magi. Na nasikia Katande Magi anaserve watu letters. Nyako kona address yangu ni savini letters. Mimi ni kichwa ngumu. Mimi mwenyewe polisi. Mimi mwenyewe mimi lawyer. Ilikuwa ni Katande. Mbona polisi hawajaenda? Nataka ku drive. Au wakiondoka hivyo wanakufuatanga nyuma immediately wanaanza kukusearch. But naenda sina sikunywi pombe ni maji so anyway, ndio nasema guys. Nyako, be very careful. Katande Magi asikuwe downfall yako. Umesikia? Sorry guys. What I didn't like is that lady came. Mi sipendi mtu anakuja kwa maisha yangu unaniambia niuze kila kitu nipeane vitu. Unaona? Hata kama yeye hana benta. I don't know maisha ya Hannah Benta, but sipendi mtu anakuja kwa maisha yangu ananiambia peana kila kitu. Those people are very dangerous. Be very careful. Kama hajakuwekea pesa hivi uone, never usiwahi fanya vitu kama hizo. Hao watu wanaweza kukuchange anytime. Sasa hiyo umeuza hiki, umeuza kila kitu, umefanya everything. Manze unaenda kuanza tena from zero. Usiwahi make decision haraka haraka juu ya mwanaume. Uliacha watoto wako ukaenda ku... Ngoja nisome hii comment, hata naweza kukupin ndio nikwambie. Uliacha watoto wako ukaenda kuto... Ngoja nikupin ndio nikujibu vizuri. Usimblock, nitakupatia majibu. Ngoja. Nitakusoma vizuri your comment before ni drive. Uliacha watoto ukaenda kutombwa USA. Unajua niliacha nani? Niliacha baba yao na time nyingine nikawachia babysitter. Nikalipa almost 600 euro, oh, ilikuwa 700 euros. Na next another time nikawachia baba yao. Watoto wangu si yatima. Mungu aweke baba yao maisha marefu, apatie maisha marefu. Hapa Ulaya ukizaa na mtu mwenye ako na akili anakusaidia. In Germany ukibahatika uzae na mtu mwenye ako kwa life ya watoto wako, umewin jackpot. Inaitwa jackpot. Inaitwa jackpot ama? Tapuru nakuja kuniandikia na block Shakaola. Hata Anabenda aliacha wake wa 4 months, wa 3 months akaenda kutombwa. Akanyonya matiti yenye iko na maziwa. Wangu niliwacha akiwa na 3 years. So haimaanishi ukizaa ufai kutombwa. You also have your life. Mimi sikupeana watoto wangu, sikupeana watoto wangu. Yes.
Hannah Benta aliacha mtoto wake wa 2 months maziwa ikimwagika. Mimi niliacha kama sinyonyeshi, wangu alikuwa 3 years, hata siwezi kumchira. Na haimaanishi juu umezaa mama hafai kukula raha. You can go anywhere. Hata yeye aliwacha wake akanyonga. It's normal. Guys, sometimes it doesn't mean like ati kama umezaa life yako ukue tu hapo unabeba, nibebanga Karina na mgongo. Nabeba Melanie hapa kwa kifua. Nabeba Christian hapa kwa mkundu. No, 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 no. Alafu hapa Germany baba yao, what I can do, the father can do. If I can cook, the father can cook. Hiyo ndio maisha ya wazungu. Upo? Mimi sijazaa na Mwafrika, like Mwafrika anakupiga ngumi anakuambia wewe ndio unafaa kuosha mtoto, wewe ndio unafaa kupika. Wazungu wanapikia watoto wote, nikwambie, hata baba yao ndio anawapikia vizuri hata kuliko mimi. Hiyo ndio ni kama kuwin jackpot. Inaitwa jackpot ama jackpot, sijui. Clock it baby. Ndio maana waambia angalieni mtu mwenye mnazaa na yeye. Ukijua umezaa na umbwa, toa hiyo mimba. God forbid. Ukijua umezaa na mtu wa sarakasi, mtu mwenye is not ready to be a father, please, wanawake, toa hiyo mimba. Kama imeingia bahati mbaya, toa hiyo mimba haraka haraka upesi. Hakuna kitu kizuri kwa maisha kama kupata a very supportive dad kwa watoto wako. Hebu semeni please true. Yaani mtu mwenye baba mwenye hata anaweza kukaa na watoto hata one month, hata for example, hata ningekuwa nafanya job sijui outside country, baba mwenye hata anaweza kukaa na watoto wake for 2 months, awapikie, awaoshe, awafanye homework, ai, Jesus, Jesus. Hebu angalia mtu kama Samir na Hannah Benta. Umekiwa umezaa na mtu kama huyo, kila siku online ananuka makwapa, ananuka mkundu, ananuka alikuwa ananyo ana na mtoba sijui mkundu anashuta. Yani imagine umezaa na mtu kama huyo. Hebu yani niambie kila siku, nani kila siku niambie unakufa. Zaeni na watu wenye afadhali hizo ni zile mimba yani inaweza kutoboa hivi. Yani hata kama hiyo mimba imekataa kutoka, hiyo ni ile yani I don't advise for abortion, lakini kizaa na mtu kama huyo afadhali nikadunge na mwiba hivi itoke. Zaeni na watu wenye imagine guys, I need to go. Ama nipige simu niseme kuna jam, I'll come 20 minutes. Hata sijui leo na work na nani. Sijaangalia. But nitafungua live nikiwa job, tuendelee bado. Niko hapo 8 hours. Zaeni, tuko hapo kwa kuzaa. Mimi niko na very supportive guys. Hata mkiona hizo matrip nimeenda, naweza enda hata 2 months, naweza enda hata 2 months. Baba Melanie atosha watoto wake, wata revise exam before wafanye exams, atafanya wa revise before waende kwa exams, atawapeleka football, atawapeleka swimming. Like guys, you feel me baby, you feel me? Hiyo kitu inafanyanga mama akue, ukuwe na amani na ukuwe you can even travel anywhere bila kusema huyu mtoto wangu anafanya nini ama hajakula. No. Lakini but anyway, I think hiyo ni wazungu, hiyo ni culture ya huku. Huku Germany unapatanga most of the fathers ni kama mama. What the father can do, the mother can do. What the mother can do, the father can do. The father can cook breakfast for the kids, can do everything. Anapeleka mtoi daycare, eh? Everything they do. But Nyako umefail. Na usiwahi acha kazi yako juu ya umepata relationship mtu anakupatia pesa. That will be the biggest mistake in your life. Usiwahi wacha kazi yako utegemee mtu mwingine. Nkai, hapo ndio umefail kwa maisha. Mtegemee, lakini bado kazi yako unaenda. Never do such a thing. Mtu anaweza kukugeuka kesho akose kutumia hiyo pesa. Mimi saizi naenda wapi? Saizi naenda wapi? Sinaenda kazi yangu. Ningetaka ningekaa kwa nyumba niseme nitategemea mzungu. Mzungu anaweza kosa kunipatia pesa ama ninyamazie anytime. Mbona kama huyo amenitukana? So your husband is a houseboy and you are overworking. No, bwanangu ni IT. Enda uka Google, enda ukaandike Daimler Stuttgart. Utampata hapo. Hata kazi anafanya babako, bwana yako, kuja Sudo, maybe ni Chebukati. Ndio ananifuatanga sana. Kazi yenye babake Melanie anafanya, anaweza kukulisha wewe na bwana yako na kila mtu. Enda kaangalie Daimler. Ama wewe mko hapa Germany, endeni mkagoogle Daimler. Huko ndo anafanya.
Lakini siwezi kaa chini nitegemee pesa yake. Juu mimi siataki kuambiwa I gave you this, I give you this, do this. Nataka nikwambie what you can do, I can do. Mimi ni kichwa ngumu. Mimi najitumanga. Your money is very sweet. Alafu mzungu akijua you bring nothing on the table, you bring only bushy pussy. You bring only pussy, nothing else you bring on the table. Guy anakudharau, ndio hata unapata anaweza kukufukuza kwa nyumba yake. Akwambia get out of my house. Niliona clip but nilimiss. Sandra alifukuzwa na bwanake. Although alirudi. Sikuona akifukuzwa. Niliona comments, niliingia kwa live nikasikia amefukuzwa sijui na bwanake. Nani aliona? Hebu acha nione kama ni ukweli. Juu nilipata mahali comments. Amefukuzwa, amefukuzwa. Niambie kwa nini? Ninaambie ni wapi unafukuzwa kwako? Ni wapi unafukuzwa kwako? And the reason kwa nini unafukuzwa? Because you bring nothing on the table. Guys, nawaambianga, am I making sense ama si make sense? Because mimi na imagine saizi Baba Kemela ni anifukuze kwa hiyo nyumba yenye iko na jina yangu na yenye naweza toa hata receipt hivi mimi. There are some pesa nimeshatolea juu nataka nikuwe naweza ongea kwa hiyo nyumba na sauti. Niambie ni wapi? Ni wapi? Ukiona mzungu anakufukuza kwa hiyo nyumba, just know that you contribute nothing. Nada. Nothing. Hata nguvu ya kukwambia get out of my house anatoa wapi? Anatoa wapi? Hey, wanawake. Wanawake. Mimi nakuanga 10 steps ahead kwa hii maisha. Nakuanga, mnaniona kama mjinga, lakini nakuanga 10 steps ahead. Kwanza hizi countries za abroad. Ni juzi, ni jana ndio nimeona sijui Sandra amefukuzwa na bwanake, alikuwa sijui kwa mwanaume mwingine. Maybe aliambiwa get out of the house, sijui nini. Akasema sijui juu amekuwa kilala nje sana. Ndio maana aliambiwa aende. Unaona? Ndio nakwambia hata nguvu ya huyo mzungu, because you bring nothing on the table. Guys, imagine na sichambi Sandra ni pesa yangu, but hebu imagine ni kama tu kaina mwanaume na hana kazi, ako kila siku tu hapo kwa nyumba, every day kwa nyumba, kwa nyumba, kwa nyumba, kwa nyumba. Unaona ni kama mzigo ama anakugeukia unaona ni kama ni mbuzi. If you bring nothing on the table hapo, lazima huyo mtu atakudisrespect. Huyo mzungu atakufukuza. Anyway, guys, I have 4 minutes na I think I need to leave here. I need visa. Huwezi kwama Pennsylvania kwa kona moja, you will be bitter. Ni kama Chebukati JB amekwama pale kwa nini ya Kibegros na bwanake mzee. Kwa nini usikuwe bitter? You will be bitter and the sadist. Utoki uendi mahali. Umeona na mzungu mzee masikini hoe hae, tuko Ulaya, first world country, hujasoma, una chochote, ume waste time yako. Hiyo map iko wapi? Mr. Wire. Mr. Ngojeni leo sichomi, leo nitakunywa nini lakini nitakuja live. Kama ni venye mabesi zangu wengi hawapendi lives na leo sisikii kuwa disrespect. Nasikia kukaa msichana.
Nataka kuchoma kama jana.
Halo?
Why?
Ebu lipia kiti kukaa hapa please. Tuma gift ama nikushukishe.
Oh, nishukishe.
Shuka venye umepanda.
Kai, si ni wewe umenipandisha ama ni nani?
Mimi nimekupandisha hata sijashika simu. Mr.
Why?
Wire. Mr. Transaction. Ayeyeye.
Acha nikupigie shot. Ndio tuletane tukue level moja.
Upige mimi shot nitakutukana. Unipige mimi shoto nitakutusi. Lakini siku hizi nimeokoka, mimi situkani watu. Sina beef na mtu, mimi sina ubaya na mtu. Life is too short. Sasa guys, wacheni tuende, tusi waste time hapa. So,
Wanaenda wapi?
naenda Bayern. Unajua Munich. Siishi mbali na Bayern by the way.
Najua Munich lakini sija. Najua Munich though.
I don't live far from Munich. So, Mr. Wire.
Niliona place yako iko karibu na maklabu. Na hiyo nilikuwa niambia ni mbali.
Wapi?
Venye unakaa na venye ulienda club jana, it was very close.
Jana hata siku na
Parkplatz in Richtung Jahnstraße verlassen.
Jana hata siku na club. Jana tulikuwa tunachila hapo.
Alafu tuende club hizo ma time time. So mi nikalewa, nikakuwa bloody fucking. Si nikaamba tufanye kwenda juu sasa ningeendaje kwa club kama nimelewa hivi? Singe make it. Una come city mad city eh. Nakuja Bayern, but I've been to Bayern. I don't live far from Bayern. So ikabidi
Hiyo Bayern niko na mambo, nitakupigia simu nikuulize.
Parkplatz in Richtung Jahnstraße verlassen.
Hiyo Bayern, wewe.
Ati nini?
Kuna mambo huko, kuna vitu nafikiria.
Nini unafikiria?
Nitakupigia simu nikuulizie.
Hebu nitumie nini huku, nitumie ile siku uliniambia natumia $150 ninunue pombe. Huku nitumia. Mbona huku nitumia?
Nilikuwa mlevi na nikalala.
Ati ulikuwa mlevi na ukalala?
Kwani sasa and then
Ati
yeah, si unajua weekend zangu lazima nilale.
Huyu kumbe aliniwekea hapa 16 degrees. Ndio maana nasikia baridi. Hebu ngoja kidogo. Niweke heater. Kuna ka baridi.
Baridi na huko ni joto.
Si baridi sana tuko summer, lakini kale tu kwa jioni jioni. So anyway, wacheni mimi niende. Niko München. Munich is everything. Munich is very nice. So anyway, mi nataka weka music alafu niende. Sawa? Nicheze na PayPal please.
Haya,
Dango, nicheze na PayPal. Ukishuka hapo nicheze na PayPal.
acha nishuke. Ama ni mute.
Shuka,
Oh,
shuka alafu nicheze na PayPal. Before nifike Munich.
sasa itani disconnect unless kama una disconnect.
Yeah, nataka ku drive but nataka kuweka music, so siwezi ongea nikidrive juu. Nataka sitaki kubaniwa nikiwa live. Nikimulika nitatolewa live, but unabaniangwa for 10 minutes. Yeah.
Usifanye ile upusi yenye ulifanya jana, unakunywa mpaka unasahau kudrive.
Eh, jana nimechoma, jana nilikuwa nimelewa. Lakini once in a while, unajua mimi si mlevi. Kama saizi nimelewa jana, leo siwezi shika pombe. For 3 months saizi sishika pombe. Saizi nakunywa Fanta na cola juu niko na hangover, nasikia naumwa na kichwa. Mi I don't know wale watu wanakunywanga Monday to Sunday. Hey, hao watu wanataka trophy. How Monday to Sunday manzeno, alafu unakunywa hizi vitu makali makali. Nimepea Queen N maua. Guy, guy,
Na wewe unapea nani maua?
tuvodika tu
Unafikiria aje kama hakunywi maji? Anaweza kuwa anakunywa maji ile.
hata kukunywa maji, the main point remains. Hata mimi nikunywa maji, the main point remains kukunywa Monday to Sunday. Mimi nikikunywa kama leo, nikikunywa kesho yake kukufa nayo nitakufa. Siwezi kufuatilisha pombe venye nasikia saizi, yani niliumwa na kichwa, nilisikia nilikuwa nasimama hivi nasikia hivi kwa sitting room, nasikia hivi, nasikia ni kama oh my goodness, how do
Kwani ulikunywa pombe gani?
Gin tonic. Hiyo pombe nilifunzangwa na colleague wangu. Nilikuwa nakunywanga hizi mavodka, akaniambia try gin tonic. Ile siku nilitry hiyo gin tonic, that's hiyo pombe sasa ndo nakunywanga, ama Hennessy. Napenda Hennessy, Hennessy ile ya Samir Hennessy, ama hiyo gin tonic, hizo mavodka cola, mavodka lemon.
Ile ya Samiri nini?
Napenda ma whisky Hennessy.
Hebu rudia hiyo kitu.
Anasemanga Hennessy.
Haiwezi ni fala.
Sasa anasemanga Hennessy. Eh? We, oh my goodness. Lakini pombe inaweza kuaibisha mtu. Aki tena nimechoma mpaka hiyo place nilienda watu walishtuka juu hawajaniona nikiwa mlevi. Yani I will never, yani that was the first time kuniona
No, siku hizi umeanza kunywa mob, unajua. You know that.
na kunywa mob, na unajua the last time nilikunywa pombe unaniambia na kunywa mob.
Sijana, I saw you. I never seen you like that.
So, you saw me jana, when was the last time uliona nimekunywa pombe tena apart from yesterday?
When you in Seattle.
Sasa when was that? Hizo ni months, hizo ni months ago. Umesikia hiyo gap? Umesikia hiyo gap? Now that's me. Unaona? Yeah.
Kwenda uketi, that's you kunywangi hivyo wewe.
Siezani na pombe za daily, lakini pombe si inaweza kukuaibisha jana, si nimechoma.
Na sasa nakwambia
Karibu nifukuze mwenye nyumba kwake. Ushakunywa pombe mpaka unataka kufukuza mtu na nyumba ni ya kwake. We,
na si jana ulienda si ulilala straight.
yani asubuhi
Si ule nilikuona vizuri. Unajua nilikuwa kwa live yako lakini kwa FYP.
nilifika home.
Kwa live yako yote.
Yani nimepigiwa simu. Alafu simu zangu zilizima, chaja yangu sijui hata chaja yenyewe sijaipata, sijapata chaja yangu, ni kama niliacha huko. Hata sijaulizia, but niliacha vitu, perfume yangu niliacha huko. Hey,
Yeah.
but sometimes ni vizuri kukunywa pombe na mtu mwenye.
Unajua siku hizi Germany wamechange siku hizi, wamechange wao watu wamekuwa kama wa Amerika.
Kwa nini?
Kuna ujinga na immigrant.
What do you mean? Wako na nini?
Sini like hawataki ma immigrant huku. I don't know, but niliona hizo ujinga juzi tu.
KM, hiyo ni swali gani? Hakuna kitu kibaya nilifanya jana. It's just girls having fun, day out. But let me tell you something. Hiyo place nilikuwa kukua na dem. Kama mmeni notice guys, tangu niingie Germany, tangu nikuja hapa 10 years ago, 11 years ago, mimi si hanging out na madem. Kama umekuwa ukifuatilia live zangu nikiwa Facebook, lazima uko unanijua. Wacha nikwambie guys, mimi saa hizi hata nipatwe na shida, watu nitapigianga wanakuanga machali. Sikuangi na mabeste madem. Sijui kwa nini napenda ubeste ya machali sana. Yaani tangu niingie hii Ulaya. Hata niambie mtu saa hizi sina, kama maybe can you come and fill for me fuel? Shemeji ndiye aleka fuel. Ni ali ni fuel hii gari. Ni nani?
Hebu tafuta tafuta nani mkae mabeste na ana Cookie.
Sinanga.
Naonanga ni kama she's very nice.
Ukitaka kuishi maisha matamu abroad, ukitaka kuishi maisha matamu abroad, make sure friends zako wametoka West Africa, Nigeria, Togo, wa Gambia, wa Senegal. I will tell you the truth. Hao watu yani they are sister keepers. Hao watu hauwezi wapata, yani wanakuanika ama wanafanya anything. I swear. Mimi nishai kunywa, mimi nishai kunywa pombe.
Sababu wanajua najua Mgermany anaweza kuuza kwa Wakenya.
Hey, hao watu wanakuanga like hao ni watu wa kukeep. Hebu kuwa na mabese na Wakenya.
Uchunge sana.
Maisha yako Ulaya inaweza kuisha very fast. Na wa West Africa huwa wasetianangi.
Yeah.
Hawafanyangi kama hizi vitu za kuitia na polisi, unaitia mtu polisi sijui nini, ati mtu amedrive amelewa, umeitia mtu polisi. Hawafanyangi kitu kama hizo. They wanaekeananga ma secrets.
Especially you, specifically you. Mi najua Wakenya wanakuhate wenye wako Germany.
Yes. Mkenya saizi anaona umeshika pombe hapa, ashaanza kupiga polisi ushikwe na hiki kigari juu umekunywa pombe.
Wanakuhate.
Lakini wa West Africa wanaekeananga siri, wanafanyanga mpaka unapata mtu anafanya job na identity ya mtu fulani. Mtu anaenda hosi, unakanya unaona sasa venye mimi sasa niko dem, alafu sema niko na dem anakaa kama mimi to the same age, wanapeananga kadi zao za health insurance. Unapata mtu, sijui kama mnajua vitu kama hizo, mtu anaenda kutibiwa hospitali kama ni mtu ana makaratasi na kadi ya huyo mtu mwenye ako na makara, anatibiwa vizuri, anapewa mpaka dawa, everything, unatibiwa hosi. Yani they are
Mi sipendi conversation, acha nikutusi unitusi tuende.
ati nini? Ati
Nasema sipendi conversation, acha nikutusi ndio tuendelee kuenda kwa bash.
upendi hiyo conversation kwa nini? What do you mean upendi? Unataka conversation gani?
Na I mean, inakukatishia ndio uende, right? Na wewe uelewi.
Ah, bashi ni mapema, sasa ni saa 4, siko mbali na Bayern. Nilikuwa nisha drive already, nimesoma karibu na hiyo place yenye naenda, like not far, so that's why.
Sawa, hebu chill na mabeshte wako.
Acha nataka vita, mimi sitaki vita.
Acha niko hapa tu, acha
Sawa. So ndio nasema ma West Africa wanaekeananga nini, unapata hata mtu amekupa amewapatia mtu ana makaratasi, amempatia kadi yake, ameenda kutafuta job na hiyo ID yake.
nataka
Guys, mimi nimekaa na ma West Africa, yani nimeona venye wana survive. Unaona kama sasa hizi, for example, mimi niko na makaratasi na best yangu ana makaratasi, alafu tuseme ni dem na nataka kufanya driving license, Nampatia ID yangu, sifanyangi vitu kama hizo, lakini nakuelezea because nimekaa na wao. Unapatia huyo best yako ID yako, anaenda kuregister nini?
Gari.
Hizo wanafanya mamitiani everything hizo ma whatever whatever whatever. Wanapata mpaka ma driving, unapata mtu amepata driving license, anafanya job, anafanya everything na ana makara. Usiongee vitu kama hizo. Naongeanga everything online. Kama hata Facebook nilikuwa nasema hizo vitu. Hao watu as long as sijataja majina, hata ukiniripoti nitakwambia sijui mmoja, hiyo ni story nilikuwa nasema. Huwezi nishika uniulize tuambie ni mgani. Hata saizi Wajerumani wamejua. Let me tell you something. Mpaka saizi kuna mwanamume alipatikana ako na watoto kama 50 hapa Germany.
Yeah.
Si ati amezaa watoto 50. Amewekelewa ndio apeane makaratasi.
Aje sasa?
Ati?
50 wote aje sasa?
Sijui kama unaelewa. Mtu anazaa alafu amezaa na mtu mwenye hana makaratasi, anadanganyilia baba ya mtu, like ni kama contract, unalipa mtu unamwekelea mtoi ni kama ni wake juu ako na makara, ndio mtoi apate papers na mama apate makaratasi. So at the end of the day waka notice huyu mtu amewekelewa watoto kama 50. So saa hizi nimesikia wanafanya hizo ma DNA, hakuna kuwekelewa tena.
We.
Unaona? Juu kama kuna country rahisi kupata makaratasi ni Germany. Kama uko Germany na hauna makaratasi, ujue ni kupenda kwako. Hakuna country iko rahisi kupata papers kama Germany.
Yeah, restriction by the way huko si kama za nini za US.
Si kama Amerika. Amerika utaolewa na mtu ako citizen bado unateseka. Utazaa na mtu mwenye ako citizen bado unateseka. Hapa Germany
Do you know ukiolewa mtu mwenye ako citizen ndio unaanza kuchunguzwa sana hata ungekuwa single.
Hapa Germany kupata papers is the easiest way. Hata ukienda shuleni saa hizi ufanye hiyo nini ya 3 years, 4 years, wana wakuone unataka kunini, wana kupanga karatasi immediately. This is the easiest country kupewa papers. Ukiona mtu hana papers na ni mwanamke kwanza, wachana na wachali, na ni mwanamke, hata pia mwanamume, just know that that person is lazy because kama uendi kazi na usomi aupewi hizo papers. Na hata hapa hii country si lazima uzae na mtu ndio upate hizo papers. Si lazima uende ukatafutia ati mtu akuzalishe au unwanted kids. Unwanted kids ni wale watoto wa mapapers zenye tunaenda kulala na mtu na una interest ya upate tu paper uondoke. Si lazima ufanye vitu kama hizo. Ukiingia shuleni tu hivi, bas maisha yako imekuwa nzuri. Papers unazipata immediately bila stress. That is the easiest way. Hata kupata passport hapa Germany, kama kuna country rahisi kupata passport ni Germany. Guys, kama naongea urongo andikeni hapo chini.
Ni ukweli.
Passport unaipatanga rahisi. Fanya kazi, lipa tax, obey the laws, stay 4 years, 5 years, unapewa immediate bila kikwazo. Bora uchukue pesa ya serikali of anything. Hakuna country rahisi kupata papers kama hii country. Mimi naonanga watu wako hapo nasikia ati nimekaa Germany sijui 50 years.
Najua unajua hata US, hata US, hata US kitambo walikuanga hivyo, unaweza apply citizenship.
Mtu ana papers, then you are lazy. Eh.
Unaona ile time ya unaenda kumaliza 5 years, una apply prior to, unaona like one year before kwe like I think ina taking 10 years, so no, 5 years. So after like ukifika 4 years unaweza apply citizen in a way, ukienda kuturn 5 unapatiwa right away before ufanye makosa yoyote, unaona. Au ungojea upate makosa moja hapo uliwa hata ticket moja, utaongojea mpaka utashangaa.
Very true. America is very hard kupata papers. Ndio nime notice it's very hard kupata papers. Unapata mtu ameishi America 10 years hana papers. I don't understand. Mtu ameishi America 15 years hana papers. Hey, that country na mimi
Wanakupita, unaona wakienda ile selective order, wakipata rekodi yako iko na anything ina deal with government, they put it aside, they move to the next person.
Imagine America.
By the time unakuja kufikiwa ni kitambo.
Amerika ukizaa na mtu hata kama ni citizen upewi immediately. Hapa Germany ukishikia tu mtu mwenye mimba hivi mwenye ni citizen, hata aende ajifiche wapi kishimo ya ndani, as long as uko na address yake na DNA imesema mtoto ni wake, bas pepa imeingia kwa mkono, bas ni imeondokeana. Lakini Amerika unapata mtu ni umezaa na mtu wako citizen na bado wanakusumbua. I don't understand. That country is very hard sana kupata papers. It's not like Germany. Germany is the easiest place, easiest country ya kupata karatasi, hata kupata passport. Kwanza passport ni rahisi kupata Germany, unaweza ipata in a twinkle of an eye. Hakuna kitu rahisi kama kupata passport hapa Germany. Msisikiange tukisema ati I am a citizen sijui nini, ati ni kama ni ngumu. Si ngumu, enda soma hizo mitihani zao, fanya, na ni mitihani rahisi rahisi, hata mjinga anapita. Unafanya tu mitihani haraka haraka, unamaliza, unafanya kazi, unalipa tax, au chukui shilingi ya government, period. Wanakupea kwa mkono fwa, unamaliza, unawaondokea. Hakuna kubishana, hakuna story.
Lakini sasa unajua I think kitu yenye watu wana feelingi huko German venye niliona, unajua hizi language ukipatiwa mtihani na hizo ma language you don't understand, you ask.
Wana fail nini? Hizi language si ngumu, hizi language si ngumu. Si ngumu, bora ujue ukisoma hizo ukifanya B1 B2 ujue tu kuconstruct mali verb inaingia, usiongee Kijerumani kibaya kabisa, bora tu uweke sentence vizuri bas. Hakuna language ngumu hapa, lazima bora ujitume. If you want something lazima ujitume upate. Ukishapata ni basi. Kama saizi mimi naweza acha kazi nichukue pesa ya serikali, hawezi ninyang'anya passport. Lakini usiwe chukua pesa za maserikali kama hujapata hizo makaratasi. Juu inakuanga very hard.
Ah, hata hapa by the way, unajua green card unajua inakuanga na condition.
Ukianza kuapply yeah,
Condition inasemanga you do not have to you don't need government assistance mpaka ukuwe citizen.
yeah,
Sasa wale watu wenye wanakosea,
yeah, hata na ndio maana afadhali uchukue hizo vitu alafu uchukue pesa ya serikali.
unaona hata hii kuvutwa kazi uchukua unemployment nini nini, bora tu umepewa pesa ya gava ina nini peke yake inaweza revoke your citizenship nini green card yako nowadays. They don't want that.
Eh, we chizi bado uko nje kama lori.
Hawatakangi.
Kwani unanitombanga? Niko nje kwani nakuja kwako? Malaya hii. Eh? Ndio nimeamuka na niko kwa gari yangu.
Mute. Acha ni mute.
Malaya wewe.
Ni study yako.
Na tunaenda party, tunaenda sherehe ingine. Kasia. Na kesho niko job. Lakini si asubuhi. So guys, tupatane baadaye.
Who is Jenny? Who is Jenny? Guys, my girlfriend used $200,000 to gift people and she doesn't regret. It is money she intended to give out and she doesn't regret. She used $200,000 to gift people and she does not regret. And she's not broke either. Watu wa move on. Hiyo tu. Watu wa move on.
Mkitaka mjinyonge na wenye mmetumwa hapo mkwende na huko kwenda huko, hatuna chai.
Hey, we sijui mjishughulishe na maisha yenu yawa. Ah, siongee hata. Shughulike na maisha yao.
Ati ningekuwa kicheru ningechizi. Nuclear, hi.
Why didn't you? Brianna took my phone.
Wewe after mtu akupatie more than 6 million hivi hivi unaweza move on.
Mother controlled our video call. What do you mean controlled? She would sit where you couldn't see her. She'd hold up pieces of paper telling me what to say. I have cancer.
Since when?
11 months.
11 months? You knew my wife had cancer for 11 months? And nobody told me? I After 4 years working in Canada, I came home without telling anyone. I expected my wife to run into my arms. Instead, I found her with a shape.
She brought this upon herself. He sends the money to my account, so I decide how it is spent.
Anyway guys, I think hiyo chai imeisha. I will bring more receipts tomorrow. Wacheni nikalale to gather receipts zote tuwalete. We don't owe this girl anything. Makosa ya Kat ni kumove on. Hiyo ndio makosa yake. Makosa ya Kat ni she decided to move on to a different person. Hiyo ndio makosa yake. Na huyu different person ni mimi that this woman cannot accept. Huyu mwanamke ameniharas from day one. Nikianza kujuana na huyu nani Kat, ameanza kuniharass from day one. We are going now down 9 months down the line, bado ako tu kwa shingo yangu. Leo nimeamua kufunguka, nimechoka. 9 months akiwa kwa shingo yangu, nimeamua kufunguka, nimechoka. Kat alienda akamwambia she's crazy. Tumepost video akimsomea. Niwachezeshe akisomea girlfriend yangu. Wacheni niwachezeshe. Wacheni niwachezeshe akisomea girlfriend yangu. My girlfriend owes her nothing. Shida ya girlfriend yangu ni alimsaidia. Hiyo tu. Amemshika kwa shingo, hakuna kutoka. Wacheni niwachezeshe vile alikuwa anamsomea. Leo jioni tulikuwa huko kwake kwa live yake. Wacheni niwachezee. Get ready. Sikieni vile alikuwa na mharas. Msikieni.
Hi, Gates. How are you? How are you doing? Thank you so much, Amy. Since you know very well, I don't go outside there and talk about other people.
And Kat is not your sister. Tafuta sister. Wacha kukazana na watu ati sis sis. How can she be your sister? Get a life.
I'm not that kind of that person you can go and give out my picture and people can say about me. I've not gone outside there and say I say about you.
Hata English hajui. Hakuenda shule.
I respect you so much, but telling people about me, and you will never hear me going outside there and speak about you.
Danda.
I will never.
Huyu alipata mzungu alikuwa na mharas chini ya maji anamtolea do.
You saw my
Unasikia vile ako manipulative and very arrogant.
Just do whatever you want to do with your girlfriend or whatever you want to do, but even if you say you are not my sister, you have been part of me. Remember, you have been part of me, you have been here, you have been helping me.
Hawa ni wale ukuamianga bwana, bwana anakata shingo na shoka, anatoroka. Hata ukisikia vile ana hawa ni wale wa kukwamia kitu, wakishika wanakuamia. Even that day you promise me, you promise me you will stay with me. Mtu anakuambia sikutaki, wachana na mimi, but you promise me you will stay with me. Hebu tumsikize.
Or something bad about you. I will never in my life. So why people keep coming to my life and telling me about you? I'm not talking anything. I've not said anything about you.
Talking about you. Rudi shule, mijinga.
I'm just minding my own business with my children.
Punda milia.
You love children.
Umepewa guys, girlfriend yangu amepatia udem 6 million. Si angerudi zile shule za Ngumbaru akasome English. 6 million. Hey, hebu tumsikize.
I've been here. I was telling my sister here.
She's bragging about driving. I am driving now, but no English. English is no.
She's my best. She will be my sister forever, either she likes me or not.
My wife will not be your sister forever. I promise you. When she is in my life and I am the husband, she will not be your sister.
Rub my wife from your brain from today today because we cannot share. I'm sorry.
I was telling her here. Even she's here listening at me, this lady, Gladness. You know her. I used
Who is listening at you? Can you go and learn some English? President Ruto is a Kalenjin. You guys, you have money. Go back to school.
To play with her. You've never done anything wrong to me.
We have never done anything wrong to you. The problem we are having with you is stalking us. You are obnoxious. We can't breathe. We stay online 24 hours with each other. Na unatukatia. You just come with your stupid WhatsApp. How is your neighbor? How is the cat doing? How is the dog doing? How is the hen doing? We owe you nothing, Sheru. Sheru, move on. No more lions, no more universe. Accept and move on. We are not sending any more lions. We better send it to other people, but not you. Unanisikia vizuri? Mimi ndio sasa nashika kifunguu ya bank. Mimi ndio nasema itoke ama isitoke, whether you like it or not, whether you kithni or you ndekni. Na mimi hautani harass juu hii mali ni yangu, sawa? Na pia mimi niko na watoto kama hao watoto wako ulitaka usomeshewe mpaka university, hata mimi niko na watoto nugui.
How? How? You have been here. How? How did I do that?
Why are you raising your voice to a mere gifter mwenye amekuhurumia akupanguze matako akutolee nini jasho ya umaskini? Unashautiaje girlfriend yangu like she must help you? Angalia vile anacheka na meno refu refu kama donkey.
Yeah, I don't go talking. I've not gone. If I wanted to go and talk about you, I would have gone. Sijui
Go and talk. Go to a big platform and talk. You think we will die? You cannot take oxygen from us. Me, I love cat hivyo vile yuko. Si umesema ni mzee, hata mimi ni mzee. Mimi na cat sisi ni wazee. Sawa? Me, I'm not 30 years old. I'm almost 50.
Almost those people want to talk about
Enda kwa hao watu umewataja utu expose. Alafu sisi tulete risiti yako hapa vizuri.
People, but I don't. But at least
Na usipochunga kata hata anaweza kukupeleka kotini umrudishie hizo pesa juu hauna asante. Umesaidiwa bado unafuatana na mtu. What's wrong with you? Ukitupeleka mbio sana, we will take you to court urudishe hizo pesa.
Please. I'm just respecting you. Not that I don't respect people.
We don't need your respect because we didn't ask for it. You were helped and it should have ended there. We don't need your respect. Wewe respect yako pelekea mamako, babako na Jeremy na watu walikutomba wakakuzalisha. We don't need your respect. Hao wanaume wamekutombesha wakakuzalisha hao watoto different different. Peleka heshima yako kwao. Sawa? We don't need your respect. You are just respecting who? Kesho utoe kitabu ya cat utuweke kwa TikTok. Cat is not coming back. We are not giving you lion. We are not giving you universe. We are not taking Jeremy to university. We are not buying your father a piece of land. You third wife anawapeleka kwa wachawi. Haituhusu. Enda kwa Pastor Kakande asolve shida za watu wa kwenu. Hainihusu.
I respect. And this one you say, God love people. How can you hate me?
We don't know that God love people. It is you who know that God love people. Okay? And go back to school and learn some English. I beg, I beg.
What did I do to you? Even let's speak the
You didn't do for us nothing and we don't owe you nothing. Get lost. Period.
Did I do to you? Did I ever speak something bad about you?
You never speak or spoke anything bad about us. We don't want you. Get lost.
Tried everything and still keeps gaining weight.
Did I ever go to people's life and talk about you?
Now you can go to everybody's life and talk about us. Okay? The whole world knows that Nyako is married to Kat. Now you can talk about us because we don't care.
I told you what I've gone through. I've slept in
Now, what you have gone through, how does it become our problem, baby girl? How does what you have gone through become our problem at this stage? This is somebody amekuhurumia, amekusaidia. How does what you have gone through become our problem? Let's go.
the street. I know what I've gone through myself.
Na utarudi kwa hiyo street usipo nini funga hiyo mdomo yako refu. Utarudi kwa hiyo street because you are not grateful. Piece of shit.
And I said I used to how?
You are a scammer because by the time Kat was meeting you, Kat had a sick friend in the hospital and Kat had a sick mother in the hospital. Kat just needed a shoulder to lean on and you took advantage of that. And you used her well, well, well. Takataka hii.
You were here when I was with my children are here. When I was at home, you saw.
So, did Kat fuck you and you get children? Why are you telling us about your children? Where are the man who you fell sweet sweet with them and gave you two different children? Eh? Why are you putting children in this problem? My wife cannot make you pregnant. Why are you? Let's listen.
My parents. You saw everybody.
We saw your parents, we saw Jeremy, we saw bullshit, we saw the cat, we saw you cooking ugali in a very juxtaposing situation, showing cat that you are in trouble and you needed money, money. Your language with cat will also money, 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 money. My mother, my father, my cat, my foot, Jeremy, my head, the teeth, school fees, the children, everything. Cheru, wewe li hapo kwa kitanda. Me imagine I watch you every day vile una behavingi. You stay kwa hiyo bed yako 24 hours with zero viewers every day. Mpaka niliuliza Kat, how did you befriend this sick woman? This woman is mental. How do you sit on camera 24 hours saying nothing, doing nothing? Huko tu anaenda anatengeneza ugali, anakuja anatuomoa hapo kwa kamera, anaenda anarudi, alafu anapenda kutema mate, krrrr, anafinya mapua chui kwa kamera. Niliulizanga girlfriend yangu, huyu ulimtoa wapi? Hebu nendeni hapo saa zile anatoa makamasi na makohozi kwa kamera. Ako na hapo hapo mali amekaa, ako na ndoo hapo kando yake, ako na ndoo. This woman is unwatchable. Utatapika.
What did I say something bad about you? Because I keep quiet, I don't talk.
You are a stalker. You are worse than a killer. You are obsessed. Go to Mathare uangaliwe kichwa, your mental status. You are not normal. Ama enda kwa Pastor Kakande akuombee. Urudi tena na namba ingine. Kat, you will have to change your number. I'm not going to entertain this anymore. I'm tired. We will have to change your number.
About you. I keep quiet. You talk bad about me. I said, what did I do? What did I tell anybody?
What you did is you are obsessed with a woman who doesn't want you. When Kat told you she's gay, you went as far as getting another woman. You even kissed a woman on the camera. Let me look for the video and show you. You are so obsessed with the cat. You can't move on. Let me show you the picture when she was kissing a fellow woman. Huyu alikuwa lesbian? Juu Kat anani date. I hope I'm gonna get the video. Wacheni niwaonyeshe. Hivyo amefunga hapo mdomo anasema let me show you. Kabla delete hiyo video. Na najua anaenda kudelete. I know she's going to delete it kabla nifike huko. Akidelete akikiss mwanamke. Let me show you. Wacheni niwaonyeshe.
Ndio hii. Alienda kutafuta dem. Hata huo dem alishtuka, anataka kukisiwa. Angalia, dem alishtuka. Mumeona? Angalieni. Inaitwa obsession. No, it's still there. Video zenye akilia when my girlfriend announced to her she has moved on with another woman, alidelete. Huyu alilia ndoo tatu za maji. Eee! Eee! Who is going to feed my children? Eee! Amezidelete tu juzi vile nilimshtua. This is where my girlfriend was feeding for her the whole village. Angalia vile alikuwa anaishi vizuri. All bills are taken care of. Eh? Bibi yangu amelipa kutahiri watoto, watoto wametahiriwa. Life is good. Pesa inatoka Australia. Maisha ni nywee. Wakale wamepata mahali wanakunywa. Eh? Angalia, hii ni pesa ya bibi yangu yote. Eh? Angalieni. Alafu anakuja hapa na mdomo sharp na meno refu refu kama za punda, akiongea nini takata. Hii chai ni tamu. Watu wamekosa hii chai, shauri yenu. Tunaserve chai katikati ya usiku. Ah, baby, get ready. She will post you tomorrow. She has said she will post everything tomorrow, like we care. We don't care. Aya, wacheni tusikie hii voice message tumalize mali tulifikia.
Forever be my sister. You will forever be my sister. You never did something bad to me. And I will always continue doing whatever you want to do. Just do whatever you want to do. I've never talked bad about you, and then you come to my life and tell me I was talking, I don't know, I was lying to you. You were here with me. You saw my children. You don't know Patrick. You don't know Jeremy. Even if I'm alone like this, you see me. Even if I'm alone like this, I will still live. At least thank you for what you did for me. I really appreciate.
Is it a must?
But don't ever make me look less. I'm not important to anybody.
She's crying.
I have everything about you. I know everything about you, but I shut my mouth. I never call to people boxes and talk about them. I always stay here. Even if I have one person supporting me, even if I don't have, I always stay here. Like other people, I'm not. I will never be wicked. Don't make me feel, don't make me feel. You are my sister. You are here. I never go to people's life and talk about you or talk about anybody.
Hii ndio inaitwanga obsession.
Ndio nasimama kiti cha Kasarani as member of parliament of Kasarani come 2027, na ningeomba mnishike mkono TikTokers. Sylvia, naomba unishike, Impress, nishike mkono guys. Nasimama kama mbunge wa Kasarani. I'm standing as a member of parliament of Kasarani. Na kuna watu wengine sana wananiambia kwamba pastor, you cannot. I can't. Through Christ who strengthen us, we can. Hi guys, 421 people ambayo wananiwatch saa hii asubuhi. Oh God, aki mko wengi. Tap tap guys, na mnifollow guys, aki ni follow. Tap tap guys, na mfollow. Kuna mtu ambaye anasema tuko nyuma yako. Pretty Girl anasema pastor tuko, our MP. Oh, Pretty Girl anasema our MP. Sylvia, hey, Sylvia anasema nini? Sylvia anasema love you. Thank you.
Empress anasema nitafute I'm very good influencer in Kasarani kwa ground. Kasarani wapi? Kasarani wapi? Guys, mnisaidie tupate hii kiti. Nisaidieni, tutasaidika wote. Tusaidianeni. Kuna mtu amecheka sana hapa, wacha tuone. Not standing, say I'm vying for MP Kasarani. Sasa umeanza kunisaidia. MC Chamos anasema mwane ananiambia kwamba not standing, say I'm vying. Thank you, I'm vying. Oh. I'm vying as member of parliament of Kasarani. Please, I'm vying. Ameniambia sema I'm vying. Yes, I'm vying. I'm vying as member of parliament of Kasarani. Watu 621. Aki tap tap guys. Tufike 1000 waambie ka kitu. Tap tap tufike 1000 waambie ka kitu guys. I love you so much. I vow every morning kuwa nakuja hapa. Every jana nilikuwa hapa asubuhi. Today, hey, tumefika 700. Thank you. Tunaelekea 1000. Na tufike tu 1000, waambie ka kitu. 1000 tap tap guys, tap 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 tap. Tap Team Tappers mko wapi? Tuko 4.4. Team Tappers tuendelee mpaka tufike. Nataka Team Tappers tufike hata 1000, hata 2000. Sylvia Isambi anasema we love you. Tuwekee ka kitu. Kai, nipatie namba yako. Wewe kakitu ingia hapo, kwa nini nipatie namba yako? Siwezi kosa breakfast hata kama ni ya 300 haki. Kuna mtu anasema niko Hunters, wacha niangalie yako Hunters. Niko An my guy ananiambia niko Kasarani Hunters. Yeah guys, I'm vying and nimefundishwa. I'm vying as a member of parliament of Kasarani. Nina mpango mzuri kwa watu wa Kasarani. Nataka Kasarani wapate maji, nimenunua maroli za maji, lakini nataka kuwawekea pipe za maji. Kila mtu katika Kasarani apate maji. Guys, nataka Kasarani insecurity mpande ya Shieko. Mnaona kuna mama pale Shieko ambaye alikuwa na mimba akadungwa na kisu akakufa yeye pamoja na mtoto wake. Pande ya Shieko insecurity. Wow, Paxton, thank you. Thank you Paxton. Hey, le. Wewe unaona I'm vying as member of parliament, anavalishwa makofia. Nimeshakuwa. Huyu anaitwa Paxton. Wale wajui television ya Paxton najua. Pande ya Shiranga, drunkenness, watu wanakunywa pombe mpaka wanawake. Watu wanakunywa chang'aa, imekuwa kama kitu ingine. Kuna mahali kunaitwa Kambi Moto. Wale watu wanajua Kambi Moto. Kambi Moto, hey, tumefika 1000. Thank you Paxton, thank you Paxton. Another cape from Paxton TV. Akintumiani gift guys. Send for me gift. Hey! Hey, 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 hey. 1,000 people watching. 1,000 people watching. Hey, nili watu kwa sema nimeisha TikTok, bado niko. Bado niko. Na bado niko. Guys, nitumieni. Kambi Moto. Wale watu wanajua Kambi Moto. Kambi Moto. A lot of idling in Kambi Moto. Thank you Paxton. Aki kofia tatu from Paxton. Thank you. Aki si wengine mtumia hata kofia. Thank you guys for the flower. Aki Paxton TV. Mambo yote. Paxton is my friend. Ako na television ambaye anafollowiwa sana katika online. Paxton, thank you. I appreciate. I don't take it for granted, guy. Sasa unajua nikienda kuwa member of parliament I'll be talking English, Englishing. I'll be Englishing. I'll be Englishing na nyinyi ndio mtakuwa mnanifundisha English. Mnaniambia Kanyari don't say like this. Kama kuna mwenye anifundisha akaniambia sema I'm vying. Hey, I'm vying. Kanyari member of parliament. Kanyari. Thank you. Thank you. Guys, pande ya Kambi Moto. Kuna mahali kunaitwa Kambi Moto. Kambi Moto insecurity iko na problem. Alafu people are drinking so much. Pande ya mahali kunaitwa Ruai, mahali kunaitwa Ruai, kuna mahali kunaitwa Kamunyonge, Kamunyonge Chang'aa. Chang'aa, watu wanakunywa chang'aa namna hii. I can tell you those area. Thank you Paxton. Thank you. 3 4 capes now. I have 4 capes from Paxton. Hey. Oh, thank you. I love this world. God. Aki mimi Kanyari. Kanyari, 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 the one and only prophet, Dr. Victor Kanyari, the member of parliament of Kasarani. Aki mimi nitawekea watu maji, nitafanyia watu kila kitu, nitawaoshea mpaka nguo. Nita make sure Kasarani will be the next Singapore. Nita make sure Kasarani watu watamani kuja kukaa. Kasarani will be the best of the best county in Kenya. Kasarani. Ikiwa nilikuwa na uwezo wa kuitisha watu 310, nitakuwa nakimbia kimbia huko juu naitisha. Alafu naleta huku chini.
Watu wanasema Kanyari, oh, nilikuwa na uwezo ya kuitisha 310 na si kuibia mtu, na watu wakatuma. So nitakuwa nakimbia hapa, nakimbia pale, nakimbia hapa na make sure madawa imepatikana. Njiru Hospital hakuna madawa. Thank you Paxton, kofia ya tano from Paxton. Thank you Paxton. Nitakuwa na make sure pale Njiru, kama sasa hatuna mashule, I will make sure in Njiru hakuna shule mtoto analipa school fees. I swear. Si Njiru, in Kasarani I'll build schools ambaye no school fees. No school fees in Kasarani. Watoto wengi wanakosa mpaka tap to eat. Wale watu wanajua tap to eat. Hiyo tap to eat inalipagwa shilingi 5. Ile ya Sakaja wanakosa mpaka hiyo tap to eat. Mimi I'll make sure there will be free school, free food anytime, free medicals. Nita make sure nimelipia watu wote wa Kasarani SHA free every year. That's my manifesto. That's what I'll be doing. Kuna mtu anauliza, "Pastor, utafanya nini? Kwa sababu uko na kanisa unachanganya Mungu na unachanganya mambo ya dunia." Mambo ya siasa si mambo ya dunia. Hata mambo ya dunia ni mambo ya Mungu. Hatuwezi kaa chini tuone mambo yakiharibika tuseme ya kwamba ati sisi tumeokoka, tumejazwa na Roho Mtakatifu, mambo iendelee kuharibika. Daudi alikuwa mfalme na bado alikuwa mwanasiasa. Mtu anaitwa Sulemani alikuwa mfalme na bado alikuwa mwanasiasa. I have so many pastors ambao nimewatrain kuwa pastor. They will continue being pastor and also I'll be continue being a pastor na also I'll continue to be the member of parliament. Lengo langu ni kuinua Kasarani na pia lengo langu ni kuinua wale watu wadogo wadogo wanataka kuwa ma MCA, wanataka kuwa katika MP. Tutawaweka mahali pamoja katika kiti moja to make sure tunapata viti, na tutapata viti namna gani wakati ambapo mmoja wetu ameinuliwa. So guys, Shieko insecurity kuna mahali kwingi sana kule Clay City. Kule Clay City, nyinyi mnazoona watu wa Clay City wanakaa vizuri hapo kwa barabara, ndio wanakaa vizuri, lakini ukiingia hapo ndani kuna mahali kunaitwa Gituamba. Wale watu wanajua Mwiki, kuna mahali kunaitwa Gituamba, kule chini kulishasahaulika. Kule chini Gituamba kulisahaulika, my friend. Huko insecurity ni watu wanaibiwa na simu. Vijana wanaendesha pikipiki, wanaenda wakichukua simu za watu moja kwa moja. Mimi juzi wamenipatia security, wakanitoa kwa simu, lakini zile simu ziliibiwa, zilikuwa thousands. Why? Maana kuna shida ya insecurity. Number two, hao vijana watu wamekataa kuwakaribia na kuwa marafiki na wao. We must be friends with these people. Kama juzi simu iliibiwa katika mkutano wangu wa campaign, na amini nikawaambia vijana, kama mnataka tuelewane, endeni mniletee hiyo simu. Within dakika 10 nilikuwa nimerudishiwa simu. Now you can tell me. Nililetewa simu na mwenye aliletea akaniambia, "Pastor, mimi ndio nilikuwa nimeiba hiyo simu. And I'm sorry." Kuanzia leo huyo mwenye alikuwa ameiba ni rafiki yangu, na kwanza nilimweka katika security team yangu. Maana mimi I believe hata hao malaya wako na nafasi ya kupewa nafasi. Hao wezi wana nafasi ya kupewa nafasi. Wale watu wanaitwa machokora wana nafasi ya kupewa nafasi. Maana Mungu hakuja kwa ajili ya watu wabaya, kwa ajili ya wale watu wazuri. Alikuja kwa ajili ya watu wabaya. Hawa watu wanajifanya Wakiremba na Wakorino. Poleni kwa kutumia that word. Hawa wanajifanya wameokoka sana. Hawa watu wanajifanya ya kwamba hawasalimianagi, they are holy than thou. Hamjui their weakness. Afadhali Kanyari, you know my weakness. You know me. Umekaa na mimi na unanijua. Afadhali Marion Naipei alitolewa nguo mchana watu wakamuona hivi, kuliko hawa watu ambaye wanajifanya hypocrites. Hao mimi siwapendi. Hapana, siwapendi, mimi siwapendi. Maana haujuagi huyo mtu. Haujui tabia yake. Afadhali Marion huyo ambaye mliona ametolewa nguo, huyo msichana jana ameshinda huko akizunguka. Watu wanaweza mbeba vibaya, but that girl, she's so desperate. Saa hii mimi ndio namlipia nyumba, namsaidia vitu zingine. Ningemwachilia angekufa. Afadhali huyo mnamjua tabia zake ni hizi. Afadhali nguruwe, unajua hii ni nguruwe, kuliko chameleon yenye inabadilisha rangi na hata hujui kama ni chameleon. We have so many men ambao wanajifanya wazuri huko na ndio wanaua mabibi zao. We have so many girls ambao wanajifanya wazuri sana, wanangoja ulale wakuwekee mchele. We know them, tunawajua. Ukija ukose kuongea, ukiwa tumekaa na wewe na huongei sana, tunakuogopa. Najiuliza, mbona haongei? Mbona amenyamaza sana huyu, anatupangia nini? Wangapi wanasema ni ukweli hapo? Follow the lives guys. Hebu ni follow yake nifurahi. Rafiki Fabricators, asante sana. Pastor, kuna mtu ameongea. Pastor, we ni mreal, honestly, I like you. I've always been your fan. Napenda kuwatch content zako. Thank you so much. Be real. Me, I'm real. Mimi ya Prophet Kanyari. Mimi yes, nilishikwa na makosa, nimeitisha 310. Ni ukweli, niliitisha 310. Lakini hakuna mtu mimi niliua. I didn't kill anybody.
Watu waliambiwa waende kotini waseme nani ameibiwa. Hakuna mtu alitokea akaibiwa. Maana mimi nilikuwa kwa TV nasema panda mbegu ya 300 na tusibishane, alafu nitakuombea na utapokea muujiza. They did that. Wale waliamini pia nasema kwamba kwa imani yao walipona. Wale waliamini sawa, si imani yangu. No, yangu inaweza kuwa kidogo na iko na weakness fulani, lakini wakaamini na wakapokea kivyao, kwa sababu we don't pray, we don't heal, God heal. We don't ponyesha, Mungu anaponyesha. We don't tajirisha mtu, Mungu atajirisha through faith. Hata mimi niko na imani nitapokea kiti ya Kasarani asubuhi na mapema kama mtaniunga mkono. Please, endeni huko online, enda kila mahali, uza Pastor Kanyari, sell Prophet Kanyari, go and sell me. Enda uniuze, nitafurahi. Watu wale hata hatujuani na ni wa Kasarani, go sell me, I'll be so happy. I'll be so happy. Go sell Prophet Kanyari everywhere you go. Go and sell. Go and tell them this man is real. This man is real. I'm not hypocrite. Mimi I'm not hypocrite. Nikiwa na njaa nitakuja niseme hapa niko na njaa. Nikiwa na shida nitasema niko na shida. Kuna mtu amesema hapa niko Kasarani. Niko Kasarani nipee kazi. Helen, kazi nimeshakupea. Ingia ground, uza Prophet Kanyari. Watu wa Kasarani ingieni ground, go and talk Prophet Kanyari. Go tell them ya kwamba hakuna haja mchague mtu amuonangi. Afadhali Kanyari mwenye anaishi, mimi kanisa yangu iko Njiro na mimi mwenyewe niko na nyumba Chokaa. Hata saa hii hapa niko ni Chokaa. Niko na nyumba ingine mahali kwingine mahali sitaki kuongea. Hiyo ni nyumba private. Private ya watoto wangu na sitaki kuongea kuhusu watoto wangu. Kuna watu wananiuliza kuhusu watoto. I don't talk about children. I swear I will never talk about children forever in my life. Hiyo siku niliongea na wao mwisho, niliongea kuwahusu ilikuwa mwisho. Sasa wasome, waendelee na career zao, watengeneze platform zao na maisha iendelee, na mimi niendelee na maisha yangu. That's me. Kuna mtu amesema kwamba nakuja Chokaa kuomba unga, wewe na ni neighbor wangu. Asante sana. Sasa unaona kuna mtu amesema kwamba nakuja Chokaa, ananijua, I'm the neighbor. Right now I'm going to church. Saa hii naenda church, naenda wapi? Naenda kuzunguka mahali kunaitwa Shieko, nikisalimia vijana. Watu wengi wamekosa mpaka breakfast guys. I remember when I was young, tulikuwa tunakosa mpaka kitu ya kukula. Unga ilikuwa ya maana sana kwa maisha yetu. Sijui kama kuna watu ambao wananiwatch hapa ambayo wamewahi kuwa na shida ya 100, because the Kenya that we are living, we are living below $1 a day. $1 means 140 shillings a day. So hata kama unaweza pea mtu 140 shillings, kuna watu hapa ambao ni mabazuu, matajiri, mabazenga ambao wanasema kwamba anapeana 150, 120, hiyo si pesa kwetu. But kuna watu kumbuka ambao 150 shillings is so ni millions kwao. Tuko nakusanyika mahali pamoja, tuna mama yetu anatupikia ugali, my friend. Mama yetu anatupikia ugali. Poleni sana. Tunakula hiyo ugali na ni ya kusiaga. Sijui kama kuna mtu ambaye ako hapa amewahi lala njaa. Sijui kama kuna mtu ambaye ako hapa ambaye anasema Mungu, hata nikapata 200 I'm okay for today. Ni sawa, mzee utanisaidia kesho nipate pikipiki ama pengine, lakini kwa leo watu wangu wanalala njaa juu ya 100 bob. Wanalala, unaona kama hawa watu wananipigia. You see those people are calling me? Kuna mtu ambaye anasema hello, are you using church influencer to for political to see? Sijaelewa. Guys, kuja Chieko Nkechi Empowerment Center. Oh, kuja Chieko. Yeah. Hebu watu wa Kasarani wataje area zao. Kasarani people, Red Soil, thank you. I know Red Soil. Can you watu wa Kasarani taja your area? Which is your area? Kasarani, which is your area? Red Soil, yeah. Hunters, thank you. Equity, thank you. Ehe, huko ni mahali ambapo nimetembea. Santon, thank you. Taja your area. Cray City, thank you. Athi, nimekuwa Athi. Nimekuwa Athi guys. Nimekuwa Athi. Rama, Rama ni mimi nilitengeneza barabara hii ya Rama. Na kama ni uongo uniambie. Athi, mimi ndio nimejenga choo ya soko ya Athi. Athi, mimi ndio najenga choo ya soko ya Athi. Hata saa hii mafundi wanaendelea Athi. Thank you. Mwiki, Mwiki wapi? Mwiki nimetembea, Maji Mazuri nimetembea. Kimbo sijatembea. Afadhali kuongea ukweli. Santon sijatembea. Kimbo sijatembea. Nitatembea mami. Ni DM nikuje through you. Ni DM guys, alafu nikuje through nyinyi. Ile kulingana ile area ambayo unakaa. Thank you. Ehe. Thank you. Alafu kwa mnapita kwa video zangu, you comment and like, na Mungu awabariki. Can I pray for you?
I love you, my guys. Let me pray for you. Father, in the mighty name of Jesus, I'm praying for my fan. Naombea mafans wangu, wale wananipenda, wale hawawezi nitukana, wale huanga wananisupport online, wale ambao wananipenda online, na waombea na watakia mema. Naomba Mungu ukawabariki, ukawafungulie milango. In Jesus name, somebody say amen. Thank you. Mungu awabariki. Asante wale wamenifollow. Finya tu hiyo button hapo juu ya follow and just follow me and I'll be happy. Na Mungu akubariki na Mungu awaonekanie. I love you so much. I love you for kila siku mnakuja hapa, more than 1000 people you are watching me, na wapenda na upendo wa Mungu. Bye bye, I love you. Thank you. Musent amen. Thank you. I love you. Wow. Wow. Thank you. Thank you.
Sita kukufie. Haya.
Ama tuwape rematch moja kali ya threesome.
Eh? Nani?
Tuwape rematch ile moja kali ya threesome.
Lisa. Guys, huyu ni boss wangu huyu. Usimuone hivi. Kumbe unakuwa muyangi hivi.
Si ulinikataa jana wewe?
Aki muta walai, muta akisikia hii box yako please. Correct kolo block kwanza, block kolo. Endo block kolo.
Mwambie ni follow, mi ni good friend. Mwambie ni follow, I'm your good friend.
Eh, huyu ni friend yangu huyu. Lisa, kuna account yako ina read aje? Umeweza tumia kitu?
Jana si ulipata nini?
Eh?
Si ulipata kitu kizuri jana?
Hello.
Jana si ulipata kitu kizuri?
Babe, naweza nyamba, si ndio?
Yeah, si maybe kama leo umeweza kuwa nini?
Bora isikuwe kali,
Naweza nyamba.
bora isikuwe kali.
Guys, kuna this guy guys. Guys, kuna this guy hajakuwa kwa
Mi siwezi nyamba hii.
Ngoja nifunge nifungue mtai.
TikTok sana. This guy ana call wenye wako majuu please.
Ah, kula.
Sindi kidogo tu. Wenye wako majuu tafadhali. Ukiwa na event kama maybe birthday, nani Lisi, wacha nikumute kidogo. Wacha niongee nikiwa na big screen. Guys, I want to request something. It's good to support our friend by the way. Ukiwa majuu, uko na event. Bro, this guy is a good DJ for sure. This guy kupata support ya supportiwe ndiye becoming problem kwa hii app. Cause kwa hii app ni kama watu wanafanya na connection. Tafadhalini, kama unataka mtu akuchezea ngoma kwa event, unataka mtu kama hata physically kwa event ukikuja Kenya, guys, this guy will not disappoint you. Tafadhali you guys support this guy. Maze is a very nice DJ.
Wacha nikuje na TV, wacha nikuje na TV.
Umeona? Mimi nasema, mimi ukiona nimesupport mtu, huyo mtu is a very nice person guys. Kusema ukweli. And sio ako na talent. Tafadhalini, msupport this guy mazee. Kama uko na event kwa TikTok, hata 10,000 kumpea this guy akuchezie for only 2 hours mazee.
Mazee.
Umekosa 2 hours guys. Ukikuwa na event, uite huyu jamaa upe 10,000 tu. So umesupport a brother for only 2 hours.
Anza na mtandao. Kanyaga shingo, mtandao aniite.
And he will not support. Hakuna kitu nini badala ya kutoa watu Nigeria, kutoa watu Tanzania, kutoa watu, please stop supporting people wameshajulikana kwa hii app. This guy amepiga DJ poa, please tafadhali. Hajai tusi mtu kama mimi, atusi mtu. Yeah, atusi mtu kama, alafu kama we pia ni mama, umeweza mtumia ka kitu, atu tuwezi wamama ni hata watu huku nje. So kindly support the DJ by the way. Kama uko na event kwa hii TikTok tafadhali, msupport this guy. Anacheza ngoma poa, mnamwona kwa uka. Unakumbuka ile uka alikuwa na nini uka akifanya hizo show zake. This guy alikuwa anacheza ngoma. Alafu mimi ninapendaga mtu akicheza DJ akicheza ngoma anaanza na gospel. That's a nice move bro. So guys, tafadhali when you want to support, kama uko na event, najua mko na my events za birthday, mnataka kuchill.
Thank you bro. Thank you. Thank you. Thank you.
Huyu guy anataka kumpea 10,000 for 2 hours ama 3 hours. This guy je, mnisupport salon yangu, mnajua mimi Malisafi wa salon. Ukiwa Lang'ata pale, ukiwa Lang'ata pale nini? Ukiwa Lang'ata pale Penda Medical Hospital. Hapo karibu na Lang'ata Boys. Hiyo building ya Penda Medical Center hapo ground floor. Utaona Malisafi Salon hapo. Ukienda opposite Gay Primary School hapo Lang'ata utaona Malisafi Salon iko hapo. Ukienda huko Southland utaona Malisafi Barber Shop, Southland Gate.
On your left side utaona Malisafi Barber Shop. Mimi ni mtu wa nywele tu, kuja unisupport. Mimi I'm just a hairdresser. I'm just a hustle. Yeah. Na another day to remind you. Wacha ni brag kidogo. Nani atani brag yeye kama sija brag? Another day to remind you, I'm the only TikTok influencer kwa hii app nimeemploy watu wengi. Hiyo naye si kusema. I'm the only, I repeat again with confidence, I'm the only influencers kwa hii app nimeemploy watu wengi kwa hii app. I'm not afraid to say. So guys, hata hawa watu wataka kukula. So guys, kama uko Kenya tafadhali pia nime create job opportunity. Usipokuja kuwa support those people, hakuna vile watanini. Please tafadhali. Na mimi nimeemploy a lot, hata TikTokers nimeemploy wengi sana. They can even watakuja kusema soda. I employ a lot of TikTokers here. Wako TikTok. There's a lot of them nimepata from TikTok. Kazi yao wako nice. They mind their business. Hawafuati vile mdudusi yao anafanya TikTok. So guys, support yenu guys. Kama uko Lang'ata, chukua namba tu kwa DM. Enda kwa Malisafi Salon. Guys, kazi yetu ya ni poa. Wacha niweke hiyo salon, business salon yetu hapa mwende muone kazi yetu. Sasa nasema ukweli.
Malisafi, Usisahau kumarket pasta pia. Kama unataka kutumia pasta kinywero, namba iko hapo kwa nini?
Kama unataka kutumia pasta kinywero akuombe, namba ya pasta iko kwa bio.
Shingo, shingo. Focus na shingo.
Aya guys. Ngoja. Guys, ukitaka kujua kuona kazi yetu, go to this account Malisafi Salon. Go check our job by the way. And uangalie kazi ya wasichana wa hairdresser zetu. Go check the job kwanza. I don't bragging. My girls wanafanya kazi poa for sure. So go follow this account, go check that account and Malisafi Salon services tutafanya. Go check it. Guys, number one, mimi I normally avoid business with chai. Anyone amekuja kwa usasikia mtu amekuja saluni yangu nikamfungulia chai. Watu wananiharibia tu jina. Hata kama wewe ni sub fan yangu unaweza kuja tu hata kama sijui, kwa sijui fans wangu wote. Au kuna most of them wanakuja, alafu wanapigia picha was in your salon. That's a good support, si ndio?
Ah.
Aya. Yeah, so si lazima uniite sijui nini, kama umeogopa sitaki kukuona, naelewa.
Mali,
Nani andika namba yake?
Malisafi na
Yaani uuze. Mi si tumeanza tumefungua biashara, wewe unauza kuma kwangu.
saa hizi tunataka ufungue Malisafi Saloon branch ya Utawala. Utawala is a good business place.
Utawala is a good place. Nitaweka game. Nifungue branch huko.
Utawala, Utawala kuna watu wengi.
Nitaweka game. Pastor, Pastor nasikia ana receive kinywero.
Hapana, hao ni watu wananiharibia jina na Mungu anawajua. Yeah. Hao watu wa kuniharibia jina, Mungu anawajua. Wacha waendelee.
Lakini pastor wanakutumianga, sema tu kweli. Like kuna wasichana wanakujanga inbox yako.
Mimi hakuna msichana anakuja inbox yangu. Tafadhali, tafadhali.
Pastor, kuna msichana alisema mnaongea na msichana ya Gulf.
Unajua kuna wale washirika tu mmoja mmoja.
Na msai pigana video call.
Hapana.
Ah, pastor, Biblia inasema say the truth and truth will set you free.
Sijawahi. Yes. Yes.
Wewe ni mtu wa Mungu na Biblia uko nao hapa. Do you talk with the wasichana wa Gulf usiku na video call?
Yeah. Mimi naongeanga na mmoja. Naongeanga na mmoja tu. Yeah.
Ati?
Naongeanga na mmoja.
Mnaongeanga na moja?
Ya, ni mmoja ninaongeanga na yeye tu. Unajua sometimes mtu anaweza kupigia video call na ni mshirika. Sasa unajua unaweza pokea kwa sababu acha kupigia kwa intention mbaya ya maombi, unachukua simu tu.
Yeah.
Yeah.
So pastor, you're single, pastor. So pastor, you're single.
Pastor, you are single?
Yeah.
Mbona umetisa kwa
Pastor, are you single?
Yes. Yeah, I'm single. I'm single.
So how will you manage washirika na uko single?
Unajua kuna ile self control. Self control.
Ruthi, nikikupandisha hapa unitumie kitu bwana Ruthi kuja hapa.
Yeah, kujicontrol tu. Unajicontrol.
Ehe. Ruthi nitumie 3,000.
Unajicontrol.
Wewe na kuwezi kuombi mingi Ruthi. Ehe.
Yeah, unajicontrol tu.
But kukuwa pastor without bibi mmoja ni ngumu.
That's why nataka nifanye mbio nifunge nioe next year mwezi wa sita. Mwezi wa sita.
Ah, usiwahi kwa sababu uko na mbio ya kukuwa pastor or when your time reach. Unaelewa?
Eh.
Ah,
Harusi ni kwa askofu. So utajipanga.
ati 3K sio mingi. Ni harusi, harusi utafanya wapi?
Pastor, harusi ni kwa askofu. Kwa askofu.
Kwa askofu.
Ndio sasa.
Ah.
Askofu unajua askofu anafanya
Malizafi, pastor anangoja msichana fulani atoke Gulf akuje Kenya.
nani?
La, wacha nikuambie pastor, first rule number one. Hao watu wanaga pesa wakitoka Gulf. Kama ni miga 100,000 wanaona kama milioni 5.
Eh.
Unaelewa? So wewe kwa ukijua kama umependana na msichana na kwa Gulf, ujue ana pesa. Don't expect money. Because the reason why those ladies wanna end up at broken because they don't have hiyo pesa, wanatoka nao wanafikiri ni mingi. After 2 days imeisha, wanaanza kuhangaika. So maana kina Chichi. So I want to tell you, my brother, kama umependa msichana na kwa Gulf, don't expect too much kutoka kwake.
Yeah.
Those guys hawana do. Maybe wameshatumia wazazi ile wamesave kitu kama 100,000. So kama umependa msichana from Gulf, don't expect too much because you're gonna get disappointed. Sawa, pastor?
Yes.
Okay, Malsafi si ati hawana pesa.
Aya, number two, you be careful. Most of wasichana wako Gulf wako na watoto watatu, walisaoleka, mwingine bwana yao wamekufa. Most of them, sijasema wote. So wewe umeweza kuja utastuka mtu alisaolewa mpaka apelekwa mahari. Unasikia?
Yes.
So sijasema most of them, sijasema wote.
Yeah.
Ya pili, ukipata na msichana Gulf, enda mpimane. Mpime kaswende, mpime ugonjwa kubwa, mpime kila kitu. Cause dunia, you are still young. How old are you? Lakini wewe ni mzee. How old are you by the past?
Turning 26 30 10 this year.
Uongo.
Ukweli wa tuta. Turning 26 mwezi wa 10 mwaka huu.
You are turning 26. Pastor, umekoma.
Unajua ni vile unajua maisha ya vijijini na kufanya unakuwa mzee kidogo.
Uko vijijini kabisa.
Unaelewa mambo ya eh?
Pastor, 20, 26 ama 56?
26. Imagine sijui mbona watu wananionange eti niko na 30 plus shwari.
Umekaa umekomaa. Umekaa 30 something.
Ni kwa sababu unajua chua, unajua chua ni kali. Chua ni kali ground mtu wangu.
Ah. Ah.
Yeah.
Ulizaliwa lini, pastor?
Nilizaliwa 2000 mwezi wa 10.
We Ruthi. 2000 mwezi ya 10.
2000.
Yeah, 2000 mwezi wa 10 ndo niliona hii dunia.
Ah.
Na ulianza kuwa pastor lini?
Ah.
Mimi kuanza kwangu kuhubiri nilianza kuhubiri nikiwa class 8.
Mhm.
Kukuja the more nazidi kupanda, the more Mungu anazidi kunitumia kwa viwango vya juu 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 juu
Ah.
Mhm.
mpaka saa hii.
Ah.
Yeah.
As pastor, mimi nakwambia ukweli.
Yes.
Mungu anasaidia mtu anajisaidia. Ukipata mama majuu muibie pesa kidogo, ukipata mtu kutoka nje mporepore, utaendelea. Lakini sasa wewe tangu kujua TikTok mazee, maisha ni hivyo tu. Hii dunia ukipata mama majuu, mpendane tu. Kinywero akikutumia ni muende bathroom muoge together. Mungu pia anajisaidia, mtu anajisaidia yeye mwenyewe. Sawa?
Sasa hata hawakuji kwa inbox yangu,
Hawakuji?
hawakuji.
Sasa wewe ukisinda na nguo oversize watakuja aje? Eh?
Eh?
Ukishinda na nguo oversize kila siku watakuona aje?
Pastor, saizi Malisafi, ambia pastor inafaa napiga fitting, eh?
Unafaa unaweka fitting, wanaona msolombo. Eh, unaona vile kolo anapiga fitting.
Yeah.
Watu wanaona msolombo.
By the way, yes, by the hata kina Midewani waliniambia pastor bana kaa faa manguo vizuri.
Yeah, wacha kuvaa manguo, wacha kucompete na Pastor Ezekiel ya kuvaa makanzo.
Hata kina JP. Eh.
Wewe piga fitting bwana.
Yeah.
Wamama wakikuja wanaona msolombo. Eh. So una function poa. Yeah.
By the way, sasa nataka ni change routine ya hata kuna mwenye aliniambia pastor kuvaa tafadhali faa ki.com.
Yeah, vaa kidogo ya.com pastor. Wacha ni story zako ya kuvaa kanzo. Umevaa nguo oversize hata wamama waoni msolombo iko aje. So watakuja aje?
Rais, hebu rais, mpatie dakika kama 2 hivi atuhubirie tusikie.
Na Hawajai kukuona ukisimama. Simama, saa zingine unapiga video ukisimama, unaona?
Cheki Junior.
Aya, hebu tusomee Biblia moja.
Mwambie tupatie Atuhubirie dakika 2 hivi anza pata sadaka.
Dakika 3.
Tuhubirie.
Unaweza pata sadaka hapa.
Hebu dakika 2 pastor changamka, changamka.
Yeah, it's good pia kumpea chance pia. Unaelewa guys?
Pastor changamka, pastor changamka basi. Wamama wako hapa.
Okay. Thank you. Thank you so much kwa nafasi. Wacha nisome verse moja hapa kwa sababu muda ni mchache.
Ah, nimekupea 10 minutes, pastor.
Oh, 10, 10 minutes, wacha nisome ile. Yes.
Guza ile ya single mothers hapo ndio kuna pesa.
Ya, nani pastor, nimekupea 10 minutes kweli ikifika time ya Mungu tunapea dakika kidogo. Tumepika 10 minutes. Wewe ongea. Wewe hubiri. Guys, usitoke tusikie story ya pastor atahubiri aje.
Yeah.
Utapata sadaka hapa, watu waweza kutumia the Catholic.
Wacha wasikie kama niko na pasta, sauti ya upasta.
Aya, sawa.
Yeah. Okay, tunataka tujifunze kutoka kitabu cha Isaiah chapter 43, tutasoma 18, 9, 18 and 19. Hizo tu verse mbili kwa sababu ya muda. Yes, let us pray. Tuamini na tuombe watu wangu, watu wa Mungu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tuache mbele zako wakati na majira na masaa haya. Baba, tuwanyenyekea chini ya miguu yako, mfalme wa ajabu. Baba, tukiomba tusamee dhambi na makosa yetu, tutakase na damu yako. Huenda tumetenda mabaya, huenda tumenena mabaya kinyume na mapenzi yako.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.